Wacha tu nifikirie kama Mkenya yule wa kawaida. Wakulima wa mkoa wa Magharibi kazi yao mingi ni kupanda mahindi, na tetesi imekuwa kila pahali kwamba bei ya unga iteremke. Sasa eti gunia moja ya mahindi ambayo mkulima alikuwa anatumia shilingi 7,000 kununua mbolea kutoka kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, sasa ati auze hiyo mahindi ati shilingi 4,000. Kuna wakati bei ya hiyo mahindi inateremka mpaka karibu shilingi 2,000 kwa gunia moja ya kilo 90. Alafu wanatufinyilia sisi watu ambao tunapanda mahindi. Unaona samaki bei yake iko juu, watu walalamiki, na samaki haiwekwi mbolea, samaki yenyewe haipandwi, samaki ni inamea through natural resources. Maji hakuna mtu anaongeza hapo. Unaona ukienda katika hoteli, mimi asubuhi nimekunywa chai hapa Serena, chai kikombe moja hivi ndogo yenye sukari inatumika kijiko moja na maziwa kidogo shilingi 500. Sasa bei ya majani chai ikipanda, chai bei yake ipande, sisi hatulalamiki. Mbona Wakenya tu wako tuna mazoea ya kulalamikia tu unga peke yake? Sisi tunataka hata hii bei ya unga ifike hata kama ni shilingi 300 kwa pakiti moja, ndio sisi wale ambao tunapanda mahindi tuweze kuuza gunia moja ya mahindi shilingi 7,000 ndio tupate faida, yeah? Kwa sababu unajua gharama ya maisha haiwezi kuwa the same mpaka inaende ikipanda. So ile kitu tu ambayo ni muhimu sana ni kwamba bei ya vitu inapopanda, pia bei ya wale ambao wanauza ifanye namna gani? Ipande, si ndio? Tunajua lazima tufikirie kama watu ambao ni tuko na fikra ya kisasa, yeah? Kama gharama ya maisha iko juu, kama bei ya maziwa iko juu, bei ya sukari iko juu, kama bei ya unga iko juu, basi wale ambao pia wanazalisha sukari, wale ambao wanazalisha mahindi, wale ambao wanazalisha maziwa, wale ambao wanazalisha majani chai pia walipwe pesa ya hali ya juu na maisha itaendelea. We will have no problem even if the cost of one packet of unga will retail at 1,000 shillings, as long as that increase in price also reflects that one gorogoro of maize that is largely retailing at less than 100 shillings can also retail at 500 shillings. We will have no problem. Wakulima wa miwa watakuwa na shida kama bei ya sukari imepanda na pia bei ya kununua miwa yenyewe pia fanya namna gani pia ipande. Wakulima wa maziwa, wa mayai, wa kuku hawatalalamika kama pia bei ya bidhaa zao kutoka shambani itapanda. So we want to look at the increase in the cost of living objectively. That increase of the cost of living should also reflect in the increase of the cost of the farmers' produce so they can also make more money and have more money in their pockets. Sisi ikifika Disemba tutakuwa tunauliza serikali ipandishe bei ya unga hata kama ni shilingi 300 kwa pakiti moja, ndio mkulima auze gunia yake moja ya mahindi 8,000 ama hata kama ni 10,000 ni sawa.